Moja, mgombea wa kwanza alikuwa Vedasto Magayane wa Kafu, alipata kura 317 sawa na asilimia 0.57. Wa pili alikuwa Phineas Kihoza kutoka chama cha NCCR Mageuzi ambaye alipata kura 528 sawa na asilimia 0.95. Na mgombea mwingine alikuwa Rubibi Kasim kutoka chama cha Chadema alipata kura 1510 sawa na asilimia 2.72. Mgombea mwingine alikuwa Hamza Mtundu kutoka ACT Wazalendo ambaye alipata kura 3653 sawa na asilimia 6.59. Na mgombea mwingine alikuwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye alipata kura 49,390 sawa na asilimia 89.15. Kwa mamlaka niliyopewa chini ya kanuni 62 kipengele cha pili kanuni ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 na kwa mujibu wa kifungu cha 81 kifungu A na B cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343, na mtangaza rasmi Profesa Joyce Ndalichako kutoka Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kasulu mjini katika halmashauri mji wa Kasulu kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye uchaguzi wake ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Hivyo basi naomba nimkabidhi rasmi cheti cha ushindi siku ya leo mbele ya hadhara hii. Mheshimiwa, karibu sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu sasa Profesa Ndalichako ndiye anakabidhiwa cheti cha ushindi kuashiria kwamba yeye ndiye mbunge mteule wa Kasulu mji. Ni mbunge rasmi mteule wa Kasulu mji, na hapo atakapoapishwa basi atakuwa mbunge rasmi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Watu wameshangilia kwa kweli, watu wamefurika sana katika eneo hili. Naam, sasa mtazamaji, moja kwa moja nimpate Profesa Joyce Ndalichako ili tuweze kusikia kauli yake. Profesa Joyce Ndalichako, unawaahidi nini wana Kasulu katika siku ya leo?
Kwanza nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wananchi wa Kasulu kwa kunipa kura nyingi za kishindo. Kwa kweli wana Kasulu nina deni kwenu, na niwaahidi wana Kasulu kwamba nitahakikisha kwamba ninafanya kazi na watumikia kwa dhati ili kuhakikisha kwamba nawaletea maendeleo na kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yameainishwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, maendeleo yanayopaswa kuja katika jimbo la Kasulu mjini nitayasimamia kwa dhati. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Kasulu mjini kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi naamini kwamba ushindi mkubwa ambao nimepata pia ni kutokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi kama Chama cha Mapinduzi chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye naamini nikiangalia trendi ya matokeo mambo yake yamekaa vizuri, tutahakikisha kwamba tunawaletea maendeleo mengi zaidi kuliko hata ambavyo maendeleo aliyopata katika kipindi chake cha miaka 5 ya mwanzo. Nawashukuru sana akina mama, akina baba, vijana kwa wazee. Hakika wana Kasulu tuna deni kubwa. Chama cha Mapinduzi tutawatumikia kwa dhati. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hayo ndio maelezo ya Profesa Joyce Ndalichako akitoa maelezo kwa wananchi wa mji wa Kasulu kwamba anawaahidi kwamba yeye atawatumikia wote na kuhakikisha kwamba katika miaka 5 ijayo maendeleo yanapatikana makubwa zaidi kuliko hata miaka iliyopita. Na kwa niaba ya Adrian Mlawa pamoja na Grace Akeshe, dereva wetu Edwin Hangula, mimi ni Abdul Latif Said, narudisha studio kwa ajili ya kuendelea na matangazo.
Asante sana Abdulatif Saidi kutoka huko Kigoma, ambapo tumeshuhudia basi akitangazwa mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Kasulu mjini ambaye ni Joyce Ndalichako, ambaye ni waziri ambaye anamaliza muda wake, waziri wa elimu Sam Mahela. Na unajua jimbo hili la Kasulu mjini lilitambulika rasmi mwaka 2010 baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tangaza majimbo mapya. Kwa hiyo ndio likazaliwa ili jimbo la Kasulu mjini ambalo hii leo tunashuhudia Joyce Ndalichako, Profesa Joyce Ndalichako akitangazwa kuwa ndio amepewa cheti kuidhinishwa kwamba yeye ndio mshindi wa kiti cha ubunge pale Kasulu mjini.
Ndio.
Na utakumbuka kwamba yeye aliteuliwa na rais, lakini akasema safari hii kwa sababu nilipata kuteuliwa, safari hii niingie mwenyewe uwanjani, nicheze ngoma uwanjani, na ameibuka basi na ushindi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM pale Kasulu mjini. Tunaelekea wapi sasa, Samuela?
Tunaelekea Songwe na Joyce Ndalichako, tutarejea baadaye kumzungumzia tukiwa na mchambuzi, lakini sasa tumsikilize kutoka Songwe, mkurugenzi anazungumza, anayetangaza uchaguzi huko Songwe.
Kwa upande wa madiwani tayari tumeshatoa matangazo, tumeshatoa matokeo ya uchaguzi uliofanyika jana. Naomba sasa nitangaze matokeo ya uchaguzi kwa upande wa ubunge. Vyama vilivyoshiriki vilikuwa vyama vinne kwa maana ya ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, Chama cha Demokrasia Makini. Matokeo ni kama ifuatavyo. Chama cha Demokrasia Makini kilipata kura, mgombea alipata kura 114. Chama cha ACT Wazalendo mgombea alipata kura 290. Kwa upande wa mgombea wa Demokrasia Maendeleo Chadema, mgombea Frank Mwakajoka alipata kura 12,433. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Silinde David Ernest alipata kura 43,276.
Bado msimamizi wa uchaguzi anaendelea kutaja matokeo ya ugombea ubunge katika jimbo la Tunduma. Na hapa kama unavyosikiliza, zoezi la kuhesabu kura limeshakamilika. Tunaendelea kupata majibu ya washindi wa uchaguzi. Mgombea wa kupitia Chama cha Mapinduzi David Silinde anakabidhiwa cheti cha ushindi na msimamizi wa uchaguzi Bi Regina Bieda. Hebu tumsikilize.
Kwa mamlaka niliyopewa mimi Regina Bieda, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tunduma, chini ya kanuni ya 69(2) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, ninamtunuku hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge ndugu Silinde David Ernest wa Chama cha Mapinduzi. Jukumu hili nalitekeleza kwa mujibu wa kifungu 81AB cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Ndugu Silinde, umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma.
Hivi ndivyo mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Tunduma Ernest Silinde aliyetangazwa kuwa mshindi na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili Regina Bieda anakabidhiwa cheti.
Naomba nirudie. Ndugu Silinde, umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma katika halmashauri ya Tunduma katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2020. Mimi msimamizi wa uchaguzi Regina L. Bieda. Naomba sasa nikutunuku hati hii ya kuchaguliwa kuwa mbunge.
Naam, mpenzi mtazamaji, David Silinde ndio anatunukiwa cheti cha ushindi na msimamizi wa uchaguzi Bi Regina Bieda wa jimbo la Tunduma. Hivi ndivyo hali ilivyo katika jimbo la Tunduma wakati wananchi wakisubiria matokeo ya uchaguzi. Ikumbukwe tu mkoa wa Songwe ni kwa mara ya kwanza unafanya uchaguzi tangu mkoa huu ulipotangazwa kuwa mkoa hapo mwaka 2019, 2016. Na hebu tuendelee kumsikiza msimamizi wa uchaguzi anaendelea kuzungumza.
Nilipewa jukumu hilo la kusimamia uchaguzi wa urais na mbunge na madiwani wa halmashauri ya mji Tunduma, wa jimbo la Tunduma. Jukumu hilo nilitekeleza na kulikamilisha jana tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo leo nimehitimisha rasmi mchaka mchaka wa shughuli za uchaguzi katika jimbo la Tunduma. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Asante sana studio. Hivi ndivyo msimamizi wa uchaguzi Regina Bieda alipomaliza kutaja matokeo. Na sasa tujiunge na mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi David Silinde tumsikilize mshindi kupitia Chama cha Mapinduzi aliyepata ushindi hapa jimbo la Tunduma. Atuambie amepokeaje ushindi huu. Karibu.
Jambo la kwanza ni mshukuru sana Mungu. Nimshukuru sana Mungu kwa kunifikisha siku ya leo na kunipatia ushindi wa kishindo ambao kwa kiwango kikubwa niliutarajia kwa sababu ya maandalizi makubwa, lakini Mungu ameufanya umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi tu nitoe rai, niwashukuru sana wananchi wa Tunduma kwa kuonyesha imani kwangu, na mimi nawaahidi kabisa kwamba nitakuwa kiongozi mwenye nguvu nitakayetenda haki kwa wananchi wote. Ninachoomba vijana wote waweze kuniunga mkono ili nihakikishe kwamba nafanya kazi bora kabisa, kwa sababu jukumu langu hapa ni kuhakikisha nafanya kazi, na kura ambazo wamenipa wananchi wa Tunduma ni deni kubwa sana kwangu, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili jambo linawezekana. Kwa hiyo binafsi nimeridhishwa na mwenendo wa uchaguzi. Zoezi liliendeshwa vizuri, kura zilitangazwa kwa uwazi, na bahati nzuri tuliwashinda wenzetu kwa zaidi ya vituo 95% katika jimbo zima, na wao wanajua, na ndio maana wao wenyewe hata nilipokuwa nao hapa wakati fulani wamekiri kwamba tukutane mwaka 2025. Kwa hiyo mimi hapa nimejiandaa kufanya kazi na ninaamini nitakuwa mmoja wa bunge bora kabisa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwawakilisha wananchi wangu wa jimbo la Tunduma.
Huyo ndio mgombea aliyekuwa anagombea kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Tunduma, aliyetangazwa na msimamizi wa uchaguzi hapa jimbo la Tunduma Bi Regina Bieda kuwa mshindi, na hayo ndiyo maneno yake kutoka hapa katika jimbo la Tunduma mkoani Songwe. Ni mimi Ines Tobias, TBC.
Shukrani sana Ines Tobias.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.